Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemwambia Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba vita vya Ukraine lazima viishe. Vita nchini Ukraine lazima viishe, rais huyo wa Afrika Kusini amemwambia kiongozi wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Matamshi ya Bwana Ramaphosa yanakuja alipokutana na Bwana Putin mjini St. Petersburg siku ya Jumamosi kama sehemu ya ujumbe wa amani na nchi nyingine sita za Afrika. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwaambia wajumbe hao siku ya Ijumaa kwamba hataingia katika mazungumzo na Urusi wakati wanaikalia kwa mabavu ardhi ya Ukraine. Bwana Putin aliwaambia viongozi wa Afrika, Ukraine mara zote inakataa mazungumzo. Lakini katika mkutano huo uliofanyika St. Petersburg, Bwana Ramaphosa pia alitoa wito kwa pande zote mbili kuwarudisha wafungwa wao wa vita na kusema watoto waliochukuliwa na Urusi wanapaswa kurejeshwa nyumbani. Bwana Putin ameshtakiwa kwa uhalifu wa kivita na mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa kuwachukua kwa lazima mamia ya watoto wa Ukraine kutoka kwa familia zao wakati wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Huku wajumbe wa Afrika wakitoa wito wa kurejeshwa kwa watoto kwa familia zao, Bwana Putin alikatiza hotuba yao na kudai kuwa Urusi inawalinda. Watoto ni watakatifu. Tuliwahamisha kutoka eneo la migogoro kuokoa maisha na afya zao, alisema Putin. Umoja wa Mataifa ulisema wana ushahidi na uhamisho haramu wa mamia ya watoto wa Ukraine kwenda Urusi. Lakini Ramaphosa pia alimuonya Bwana Putin juu ya athari za vita dhidi ya Afrika na kusema kwamba inapaswa kutatuliwa kwa njia ya kidiplomasia. Vita haviwezi kuendelea milele, vita vyote vinapaswa kutatuliwa na kumalizika kwa hatua fulani, alisema. Na tuko hapa kuwasilisha ujumbe wetu wa wazi kwamba tungependa vita hivi vikomeshwe. Vita hivyo vimezua kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine na mbolea kutoka Urusi, jambo ambalo limeathiri nchi za Afrika, hasa kuzidisha uhaba wa chakula duniani. Lakini Bwana Putin alizilaumu nchi za Magharibi kwa mzozo wa nafaka, sio vita vya Ukraine, kwani alisema ni 3% tu ya mauzo ya nafaka yaliyoruhusiwa chini ya mkataba uliofadhiliwa na Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha njia yake salama kupitia Bahari Nyeusi imeenda kwa nchi masikini zaidi duniani. Urusi imelaani na kulalamika mara kwa mara vikwazo vya Magharibi ambavyo vinazuia mauzo yake ya nje ya kilimo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema hakuna sababu za kupanua mpango wa nafaka kwa sababu hadi sasa tulichoahidi hakijafanywa kazi. Hata hivyo, rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema yuko tayari kukaa meza moja na Volodymyr Zelensky ili kutatua mzozo huo ambao umedumu kwa takribani miezi 16 tangu kuanza kwake mnamo mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini anadai kwamba Volodymyr Zelensky alikuwa akikataa mara kwa mara juu ya mazungumzo ya amani ya kumalizika kwa vita hivyo, akiamini kwamba huenda angeshinda vita hivyo. Hata hivyo, Putin amesema kamwe wa Ukraine hawataweza kushinda vita hivi wala kuwaondosha wanajeshi wake au kuyachukua tena maeneo ambayo tayari ni sehemu ya Urusi. Bwana Putin anasema, niweke wazi, hatutaondoa majeshi yetu na wala hakuna atakayeweza kutuondosha. Ardhi ya Donbas ni eneo rasmi la Urusi. Watu wa Donbas wamekubali wenyewe kujiunga na shirikisho la Urusi. Hivyo hatuwezi kuliondoa eneo hilo kuligawa kwa watu wengine, anasema Bwana Vladimir Putin akiwa na viongozi wa Kiafrika. Kuondoka kwa wanajeshi wa Urusi Ukraine ni miongoni mwa yale ambayo Bwana Volodymyr Zelensky aliomba, lakini pia kama Urusi inahitaji mazungumzo, Zelensky amesema kwamba lazima waachie maeneo yote likiwemo eneo la Crimea ambalo Urusi lilitwaa tangu mwaka 2014. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kikubwa usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.